Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Zaburi ya 107 mstari wa 21 na mstari wa 22, wa 26, wa 22, yes. Zaburi ya 107. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Wamshukuru Mungu. Kuna mama mmoja alipimwa akaambiwa mtoto ni mkubwa mno, na kweli alikutwa ni mkubwa. Alikuwa na kilo 5 mtoto, yuko tumboni na kilo 5. Sasa mtoto kumtoa mtoto wa kilo 5, angalau ni mama ambaye amewahi kujifungua, nyonga imezoea kupitisha mtoto, lakini ilikuwa ni uzao wa kwanza. Mmoja wa wachungaji wangu hapa alimwombea akajifungua kawaida, sio kwa operation, wakati madaktari walikuwa wanajiandaa kumfanyia operation. Mtoto akazaliwa tena kirahisi fya, lakini ana kilo 5. Mama mmoja akanipigia simu, baba, niko hapa, yani nasumbuka na wananiandaa kwa operation. Nikasema hautajifungua kwa operation, unajifungua kawaida. Nilikuombea hivyo kabla. Sasa hata sasa unajifungua kawaida kwa jina la Yesu. Endelea kuamini. Lakini usiwapinge madaktari wakiwa wanataka kukusaidia kwa namna yoyote, kwa sababu wakati mwingine sisi watu wa imani tunakuwa na jeuri mbele ya madaktari, unaweza ukaachwa ukapata shida. Kwa hiyo wakaanza kumwandaa, wanamwandaa wanavyoandaa watu kwa ajili ya operation. Amewekwa tayari kwenye nini? Kwenye kile kitanda, wampeleke theater room. Wakaona mtoto huyo, wakamrudisha akajifungue kawaida. Wakawa wanasema, kwani ulikuwa unaongea na nani? Anasema nilikuwa naongea na mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndiyo maajabu. Usiunaiondoa hiyo mistari haraka. Hayo ndiyo maajabu yanayosemwa hapo. Unasimama mbele za watu unasema Bwana amenitendea ajabu. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Yule mama je, aliyekuwa ameshatolewa kizazi, tukamwombea akatunga mimba na akazaa mtoto. Hayo ni maajabu. Yule mama mwingine aliyekuwa hajawahi kuzaa, ana miaka 21 kwenye ndoa, tukamwombea akapata mtoto. Hayo ni maajabu. Unasimama mbele za kusanyiko kama hili unasema Bwana amenitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mama mwingine aliyekuwa na mimba amekaa nayo miaka 3 hajifungui, tumeomba akajifungua. Hayo ni nini? Maajabu. Lazima usimame mbele za watu useme Bwana amenitendea maajabu. Yule dada binti anaitwa Linda alikuwa anasoma St. John's, akajikuta tu amekosea instructions za mtihani, na ndilo somo alilokuwa analitegemea. Akaja hapa analia, baba, nimeharibu, yani sijui nimefanyaje. Nikamwambia, kwani ulikuwa unatarajia nini? Nilikuwa nataka A. Nikamwambia hivyo ndivyo itakavyokuwa. Fumba macho yako, sema asante Baba kwa ajili ya A. Akasema asante Baba kwa ajili ya A, huku anafuta machozi. Nikatamka imeshakuwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, matokeo yalipotokea A, namna gani ilitokea hatujui, kwa sababu maswali ni 5, amekosea mawili, instruction hajazifuata. Uwezekano wa kuwa na A ulikuwa ni mdogo, lakini alipata A. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule binti alikuja hapa anasoma UDOM, amesha kuwa disqualified kwa matokeo, ameandikiwa discontinuation. Akaja hapa tukamwombea, akarudi. Siku yanatoka majina ya graduation na jina lake limo.
Ilikuwaje? Walikosea kompyuta? Hatujui, lakini hayo ni maajabu. Hebu sema maajabu. Mungu wetu ni Mungu wa maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua umeitwa kwa namna ya ajabu. Yesu alimwita Petro, kama unavyoniona natembea juu ya maji, njoo na wewe utembee juu ya maji. Petro akatembea juu ya maji. Huo ndio wokovu tulioitiwa.